Thank you for watching Weekend Prime and welcome back. Now, tension is high in Ndunduri in Bahati, Nakuru, after a young man was brutally murdered on New Year's Eve. The incident has left residents in shock and demanding action from authorities. Local residents are now directing their anger at the local police post, accusing officers stationed there of laxity, as this is not the first incident. Our reporter Chebet Birir reports.
Hosea Kariuki, a 20-year-old resident of Ndunduri, was stabbed multiple times by unknown assailants while heading to a church service on December 31st. This incident has sparked outrage and fear among locals who claim this is not an isolated case.
Huyo jamaa kutoka hivi kidogo ati anaitwa na besti yake. Besti yake kumbe jamaa anaenda kumtia visu. Kuangalia kwa wenyewe, hiyo ni haki kweli? Hiyo si haki. Na ni kumaanisha aje? Hatuna makarao, hatuna maafande. Tunadai mafande wengine. Hawa ni kulala tu.
Na hata askari wenyewe hawajatuonyesha ati kuna shughuli ambazo wanafanya ili tuone ya kwamba yule mtu ambaye alimuua Hosea ametiwa mbaroni.
Residents are now demanding the immediate transfer of officers attached to the local police post, accusing them of laxity.
Hao maaskari wetu wenye wanakuwa pale police station, kwanza hiyo mkubwa wao wote ni walevi. Hata saa hii najua ukichunguza, labda wako kwa klabu wanakunywa. Juu hata jana hiyo incident wakifanyika, si ati wafanyagi patrol. Kazi yao patrol yao wanajua ni kufanya patrol kwa mavilabu. Kama kuna incident zingine zimefanyika, kuna wazee wamesodomiziwa watatu. Na mpaka saa hii hatujajua nani amefanya hiyo kitendo.
Kama hawataweza kupata hiyo haki, waondoke hapa.
Wahame.
Watuachie sheria, sisi tujichunguzie.
Wahame.
The family of Hosea Kariuki is left in mourning, seeking justice over the senseless killing.
Tungetaka haki ya Hosea ipatikane na pia security agents ama police station ambao tuko nayo hapa. Tunataka tuletee maafisa wengine na ambao watatufanyia kazi sisi, kwa sababu sisi we are the taxpayers, sisi ndio tunawalipa.
Kenya tu ningeomba huyu mkubwa wa security Murkomen, jaribu kuangalia hapa mambo na security, juu watu wanauawa ovyo ovyo na kudungwa na visu. Hiyo kitu tunakomesha, na tungeomba kwanza washughulike na story ifikie mpaka president. Ndunduri hakuna security.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.